Tunu zetu hapa GJLS.
This week I've been teaching all about our values here, JLS.
Naomba niombee haya maua kabla sijahubiri.
May I pray for these flowers before I go?
Baba, yabariki maua haya, mbariki na aliyetoa,
Father, bless these flowers. Bless the one who has given them.
na wafanye wengine wawe na moyo huu wa kujali kazi yako,
And make them to be the same.
katika jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ. Amen.
Pigeni makofi basi kwa ajili ya maua.
May you clap for these flowers.
Kaa hapa.
And that one will stay there.
Safi kabisa.
And that is very fine.
Makofi kwa Bwana Yesu.
May you add more claps to Jesus Christ.
Nilikuwa nazungumza kuhusu tunu zetu.
I was talking about our values.
Kasema sisi tunazo tunu tano.
And I say we have 5 values.
Na tuliangalia tunu ni nini.
And we saw what is value.
Tukasema ni hazina.
We say it is a treasure.
Tukazungumza ni kitu cha thamani unachojivunia.
And we say it is a precious thing that you are proud of.
Na sisi tumechagua tunu tano.
And we have chosen 5 values.
Tunu ya kwanza ni ushirika.
The first value is fellowship.
Nilisema somo hilo nilishafundisha kuhusu ushirika
And I say this subject I have already taught about it.
na vikwazo vya ushirika na jinsi ya kuviondoa.
And the obstacles of fellowship and how to confront them.
Lakini kwa ufupi tunataka tuwe wamoja mahali hapa.
But in brief, we want all of us to be one.
Ni maombi yangu kuhakikisha kanisa hili halina mgawanyiko,
It is my prayer this church should not have any division.
halina utabaka, halina makundi ya kikabila, ya kielimu na ya kiuchumi na kadhalika.
Any division. Has not any division concerning education, tribes, and so forth.
Tunaishi hapa kama ndugu.
We live here as brethren.
Yesu alikibomoa kiambaza kilichotutenga.
Jesus broke down the obstacle that was setting us apart.
Na nilisema ninakuwa na Shafani kwa kuwa kuna jambo natakiwa tu kufanya na Shafani.
And I say, I can be with Shaphan because I have the issue to do with him.
Sio kwa sababu Shafani ni bora kuliko mimi.
Not because Shaphan is better than any other one.
Uwe una uwezo wa kumfurahia kila mtu.
You shall have such ability to enjoy everybody.
Jamani, amina.
Amen, beloved.
Tikisa jirani yako, mwambie hapa ni mahali pa ushirika.
Shake your neighbor. Tell him or her, here is a place of fellowship.
Mwambie hapa tunaupiga ubinafsi katika jina la Yesu.
Say, here we break every selfishness here.
Tunapinga vikundi vikundi katika jina.
We resist every groups which are selfish.
Na mimi niko hivyo.
And that's the way I am.
Hata kwenye maongozi yangu ya juu.
Even in my higher leadership,
Sisi wote kwenye ngazi ya uongozi tuko pamoja.
all of us in our leadership system, we are one.
Na huwezi kutugawa kirahisi.
And you cannot divide us.
Na tunawaongoza wale walio chini yetu kwa pamoja hivyo hivyo.
And we lead those who are under our leadership in that way.
Bwana aachilie roho ya ushirika mahali hapa.
May God give the spirit of fellowship here,
Kila mtu awe na thamani mahali hapa.
that everybody may be valuable in his or her place.
Tunu ya pili ambayo nilifundisha Jumatano
And the second value that I taught on Wednesday
ni tunu ya uaminifu.
is a value of faithfulness.
Uaminifu.
Faithfulness.
Nikasema uaminifu ni tabia njema inayofanya ukubalike na wengine.
I said faithfulness is a behavior that makes you to be acceptable before the others.
Ni kufanya mambo kama ilivyotakiwa.
It is to do things as it is all to.
Na nilisema kwa nini tuwe waaminifu?
And I say, why should we be faithful?
Nikasema Mungu wetu ni mwaminifu
And I say, our God is faithful.
na anatuagiza tuwe waaminifu.
And he wants us to be faithful also.
Na tukasema uaminifu huleta kuaminika kunakopanda daraja.
And I said, faithfulness, it makes us trustworthy and go higher dimensions.
Ukiwa mwaminifu
If you are faithful,
utaaminika kwa kupanda daraja.
you will be trusted and you will go to another level.
Leo unaaminika kwa kidogo, kesho utaaminika kwa kikubwa.
Today you might be trusted in as little things, but tomorrow you'll be trusted in much.
Na tukasema Mungu anafanya maagano na waaminifu, sio na watu wajanja wajanja.
And we said always God make a covenant with faithful people, not otherwise.
Lakini tukasema pia Mungu huwa anafungua milango kwa waaminifu kama watu.
But we say God also has a tendency of opening doors for the faithful.
Tukaongea mengi, lakini tumesisitiza kwamba hapa uaminifu lazima iwe tunu yetu.
And we talked very many things. And we emphasize that here faithfulness should be our value.
Na ninaomba
And I request, may I put it clear?
niweke wazi, baada ya kufundisha tunu hii,
After teaching this value,
matendo yote yasiyo ya uaminifu kuanzia sasa
all the unfaithfulness doings
yatapewa adhabu inayostahili kabisa.
should be heavily punished.
Hatuwezi kuishi na kanisa la watu ambao sio waaminifu.
We cannot live with a church which is not faithful.
Tumechoka uongo uongo kanisani.
We are tired of lying.
Tumechoka kudhulumiana dhulumiana kanisani.
We are tired of taking things from others in a wrong way.
Kukopana kopana, kukopana kopana kusikorudisha kanisani.
Borrowing from somebody and you are not willing to take it back.
Kama una madeni madeni, anza kulipa leo.
If you have them, please start paying them today.
Na wakute wanaokudai waambie kwa kunyooka lini unalipa deni yao.
And go to those who are indebting you and that you will pay that day.
Na wala usiwaombee wasahau.
Don't just pray for them to forget.
Hakuna maombi yanayofaulu kumsahaulisha mtu pesa.
There is no such prayer that can make you successful.
Tumechoka, nataka niwaambie.
We are tired of those things, please.
Kile kitendo, zile lugha za kwamba heri umpe mataifa,
Those languages that it's better to give to the Gentiles.
heri ufanye kazi na mataifa,
It's better to work with the Gentiles.
hazikubaliki kabisa.
They are not acceptable at all.
Na wazee wananisikia hapa.
And the elders are hearing me.
Ukiona mtu anadaiwa daiwa hapa kanisani, utaondoka.
If you see somebody being in debt here, you will be taken out.
Tutaangalia vyanzo vya kudaiwa kwako kumetokana na nini.
We will test the source of you to be in debt.
Lakini kama ni uelevu wako wa kuchomoa chomoa tu kwa hela kwa watu hutaki kurudisha, hapa patakuwa hapakufai.
But if it is your tricky life to take this from somebody, it will be taken as any other sin.
Itachukuliwa kama dhambi zingine. Mimi ninafahamu unaweza kupita maisha magumu na uaminifu wako.
I know you can pass through hard life with your faithfulness.
Mimi nafahamu unaweza ukadaiwa lakini ukaendelea kubaki kuwa mwaminifu.
I know you can be in debt, but you can remain also faithful.
Zungumza ule ujanja ujanja wa kupiga chenga na uongo mwingi.
I'm talking about that is tricky life.
Hapa haukubaliki.
Here is not acceptable.
Yaani mpaka unashindwa kuingia huko, unajua fulani na fulani ananidai. Hapa hapana.
That you're not even able to pass through a certain way because you are faith and because you are living in this world.
Na kwa sababu tunaishi dunia hii, tuna uwezo wa kufanya mchanganuo ya kwamba huyu deni hili limemkuta kihalali ama huyu ni mzoefu.
We can make the analysis that this person is in debt in a right way or otherwise.
Mwambie jirani yako, mpende tu mchungaji.
Tell your neighbor, you just love the pastor.
Na natangaza tena,
And I announce once again,
maana kesi wazee wangu sasa zimechosha.
because we have now a lot of cases in the elder's office.
Masuala ya kufanya kazi zozote mnazofanyiana na wateule waliomo humu ndani, awe ni fundi awe nini,
The works that you are doing from to one another, you just do it by considering the agreement.
mfanye kwa mikataba. Huo mtu huyo msifanye kiupendo,
Don't just do it as a Christian.
mfanye kimikataba, ikiwepo na viandishi kitakiwa,
Do it with the agreement, including even the statement, written statement.
ili yakitushinda sisi umsweke ndani.
So if we fail, you can take it to the jail.
Na mimi siji huko,
And I will not go there.
siji kukuwekea zamani.
I will not come to take you out.
Yesu aliposema nilikuwa kifungoni hamkuja kunitazama, sio alikuwa kifungoni kwa sababu katapeli hela ya mtu.
Jesus Christ, as he said that he was in prison, it's not because maybe he took other things property.
Alikuwa anazungumzia watu ambao wanaweza kwenda kifungoni kwa shida,
He was talking of those people who can go to prison because of problems.
ama wasioamini ambao wamekwenda kifungoni kwa wizi wao.
Not those unbelievers who have gone to prison because of their problems.
Sio mtu aliyeokoka anakwenda kifungoni kwa udanganyifu wake, alafu anadai ile andiko imeandikwa nilikuwa kifungoni hamkuja kunitazama.
Not a believer who has gone to prison because of his or her problem.
Nahamasisha uaminifu wa pendo.
I emphasize faithfulness, believers.
Sema kweli hata kama hiyo kweli itakugharimu kunyimwa hela.
Speak the truth, even if the truth will cause you to lose the money.
Sipake pake maneno, hamna tatizo, kesho tu mimi nitakupa hivi na hivi.
Don't just pack the words that tomorrow I will give you and this way and this way.
Na naomba nyoka, umetumwa kununua kitu, nyoka.
And please, if you have been interested to buy something, please go straight.
Uwe umetumwa na mchungaji, uwe umetumwa na kanisa, uwe umetumwa na tajiri wako, nyoka.
If you have been sent by the pastor, or by the church, or by your boss, be straight.
Jua mahali pa kupata hela ya haki, lakini tuzikwepe pesa za uongo uongo.
Know a place to get the money in the right way, but let us go away from any money that is not right.
Ninafundisha gharama ya Ukristo.
I teach the cost of Christianity.
Ninafundisha gharama ya Ukristo.
I teach the cost of Christianity.
Na ujue mimi kitaaluma mimi ni mfanyabiashara.
And you know, by profession, I am a businessman.
Kwa hiyo ninaelewa ninachokisema.
So I know what I'm saying.
Ukristo sio lango kubwa lililo wazi.
Christianity is not just an open,
Ukristo ni mlango mwembamba.
it's a narrow gate.
Ukristo ni njia nyembamba.
Christianity is a narrow way.
Unaweza kukuzuia kupata milioni ukapata 200,000.
It can make you lose
Lakini pata 200,000 uende mbinguni kuliko kupata milioni uende jehanamu.
But it's better for you to go in heaven with a little money than to go to hell
Leo
We have many things on.
Shida ni kukosekana kwa uaminifu.
The problem is the lack of faithfulness.
Sasa kama wanasiasa wameshindwa, tunataka kuona uaminifu kwa watu wa Mungu.
So if the politicians are failed, we want to see faithfulness in among the people of God.
Wako wapi akina Danieli?
Where are the Daniels?
Wako wapi akina Yusufu waliotetea uaminifu mazingira magumu?
Where are the Joseph? Who fought for the faithfulness?
Inawezekana picha ya uaminifu ikabaki kanisani.
It is possible. The picture of faithfulness will remain in the church.
Na nawaambia ukweli, uaminifu watakuwa na soko kubwa huko wakati Mungu atapindua hii nchi, ataweka waaminifu kwenye nyadhifa mbalimbali.
And I tell you the truth. Faithfulness will be marketable. This is the time that God will make this nation, and He will assign faithful people in different places.
Watatafutwa watu waaminifu, watu wasio na ugiza ugiza.
And faithfulness will be looked, will be sought. People who are clear with their ways.
Kuna mtu ananielewa?
Is there anybody who understand me?
Na nawaambieni, mimi mchungaji wenu sio mjanja mjanja wa hivi.
And I tell you, me, your pastor, I'm not just a tricky man.
Sitaki pesa za aibu.
I'm not just that a man of shame.
Sitaki.
I don't want it.
Kama ulisema niseme wewe, lakini Mungu ananiona. Kama ulisema niseme wewe, lakini Mungu ananiona.
If you can say about me, you can say, but my God sees me.
Kanisa lenu kuna wakati lina hela naweza kuzibeba hata sijue mtu.
Your church may have a money that I can carry them without anybody being aware.
Nisikilizeni, kanisa lenu lina hela, nikiamua kuzibeba hata mtu hawezi kuelewa.
Listen. Your church has a lot of money. If I can to take them, nobody will be aware.
Lakini nilikataa
But I refuse.
na nipo salama humo.
And I am safe.
Na sina mtu ambaye labda lazima nimuite tuongeongee huku kwamba hiki usiongee, hiki usiongee.
And I don't have such a person who I can call him in private.
Sihitaji kuongeongea na Kaombe pembeni
I don't need to speak with Kaongwe in a secret place.
au mhasibu CPA Cyprian pembeni, bwana hili nifichie, sihitaji hicho kitu.
Or our elder secret, please hide this for me. I don't that way.
Naridhika na kidogo ninachokipata, na nimemwona Mungu ni wa baraka, maana waaminifu hubarikiwa.
I am contented with everything that I get. And I see God, because the faithfulness is always under the blessing.
Kwa sababu kukosekana kwa uaminifu ni ugonjwa, hauanzii chini tu, unaenda mpaka juu.
Because the lack of faithfulness is just a disease, and it just don't, it not end from.
Hebu tuseme Mungu atusaidie.
Let us say, may God help us.
Tuseme Mungu atusaidie.
Let us say, God help us.
Uaminifu iwe ni tunu yetu.
Faithfulness. Let it be our value.
Iwe ni tunu yetu.
Let it be our treasure.
Iwe ni tunu yetu.
Let it be our treasure.
Tunu ya tatu ni uwajibikaji.
The third value is responsibility.
Uwajibikaji.
Responsibility or accountability.
Tulijieleza kuhusu uwajibikaji.
And we learned about responsibility.
Tukasema ni kuwa tayari kubeba dhamana,
And we say it is being led to some, it is being in concern without any doubt.
ni kuhusika pasina shaka, ni kutimiza jukumu lako, ni kuwa tayari hata kwa adhabu
Is to fulfill your duty. Is to be ready even for the expense of the punishment because of not fulfilling what you ought to accomplish.
kwa kuto kutimiza kile ulichopaswa kutimiza. Tunataka Wakristo wa namna hiyo, Wakristo accountability,
We want Christians in that of such way, accountable Christians
ambao wako wanajua wajibu wao, hawasukumi kufanya mambo.
who knows their duty. They are not pressured to do things.
Yule anafanya kile, yule anafanya hiki, yule anafanya hiki.
That one do this and that one do that one.
Hawafanyi kwa kutegemea viongozi, ni wao wenyewe wanajua wajibu, nyajibu zao.
They don't do just by depending on somebody. They themselves, they know what they ought to do.
Kwa hiyo ukiwakuta kwenye shughuli wanafanya kazi kama nyuki,
So when you see them on work, they work hard as bees.
wanajua muda fulani wawe wapi na muda fulani wawe wapi.
They know at which time they are supposed to be where.
Dakika chache nizungumze tunu ya tano, tunu ya nne.
In a very short time, I want to speak about the fourth value.
Tunu ya nne hii inaitwa viwango ama ubora.
The fourth value. This is called dimension, standard or quality.
Katika kitabu cha Mwanzo 1:31
In the book of Genesis 1:31, the Bible says,
Biblia inasema Mungu akaona kila alichokiumba ni chema.
God saw that everything that he made it was good.
Ubora au viwango
Quality or standards
ni tunu yetu tunayoitaka hapa kanisani.
is our value that we want it in the church.
Nimekupa Mwanzo 1:31,
I have given you Genesis 1:31,
lakini Kutoka 35:35,
but also Exodus 35:35.
ukisoma maandiko hayo utaona jinsi ambavyo Mungu anapenda sana ubora.
As you read these scriptures, you will see how God entertained quality.
Tunapozungumza viwango na ubora,
As we speak of quality,
ina maana sana.
it is very meaningful.
Ni kipimo fulani cha thamani.
It is a valuable and precious dimension.
Niliangalia neno moja la Kiingereza,
And I saw a certain English word.
anasema concentration,
It speaks of concentration.
concentration.
Concentrations, kuwekeza, kuwa.
Lakini lugha nyingine, niliangalia lugha nyingine ya viwango,
But also I saw another English word of standards.
ametumia neno gauge.
They spoke of gauge.
Gauge. Labda niwarudishe kidogo.
May I take you back?
Unajua maana ya SGR?
You know the meaning of SGR?
Muulize mwenzako, unajua maana ya SGR?
Ask your neighbor, do you know the meaning of SGR?
Maana ya SGR kwa Kiingereza
The meaning of SGR in English is standard
ni standard gauge.
gauge.
Alafu hiyo ala mwishoni railway. Standard gauge railway.
Standard gauge railway.
Unajua maana yake?
Do you know the meaning?
Maana yake iko tofauti na lile la zamani la watu la Wanyamwezi lile.
It is different for that railway of Nyamwezi people. Boom, boom.
Iko tofauti.
It is totally different.
Naomba niwaulize, mnataka ile ya Wanyamwezi na wala wa mwisho wa Kigoma, mwisho wa reli? Tuendelee nayo.
Do you want that one of Nyamwezi and those people of Mwisho wa Reli?
Wangapi wanataka la zamani lile
How many want that one? Former one.
la kudunda nalo lile?
You just go it down and up.
Uzuri mimi nilisafiria.
It is good that even me, I experienced it.
Kuna maeneo walikuwa wanaambia kaa tayari.
There are places where alerted that be ready.
Wezi walikuwa wanatambaa kule juu, unafikiri popo.
That were going up.
Mimi nilichukuliwa saa, hata sikuelewa imechukuliwaje.
My watch was being stolen. I don't know the way it was taken.
Yaani majamaa yanatambaa kule juu yakining'inia dirishani. Hii saa kuna namna ya uchukuaji, akifanya tu kiche.
People, they can walk to the roofs of the train and they can take your property.
Hata damu haikutoka kwenye mkono,
And even the blood was not out at all.
saa ikaondoka.
And my watch was out.
Ilikuwa ni usafiri fulani hivi.
It was such a way of transport or transportation.
Ukifika sehemu moja kama Manyoni Manyoni hapa sasa kuna makuku makuku pale, walisema hata wale watu wa Singida walikuwa wanatulisha na mandege ya porini, sijui.
And
Sielewi Florence yuko hapa, tutamuuliza baadaye.
I don't know, maybe Florence is here, she will tell us.
Palikuwa pana manyama ya kuku hapa.
We have a meat of chickens there.
Mkisimama
And once you
wale walikuwa wanapaitaje pale?
stop there,
Salanda.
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 Mkitoka pale Salanda mnakuja Dar es Salaam ndio inaanza kuku.
And as you come from there, you can feel the movement.
Sasa ndio maana hii ya sasa inaitwa standard.
That's why the modern one is called standard.
Na sisi hapa tunataka maisha ya standard gauge railway.
And here we want the life of standard gauge railway.
Juzi nilipotoka Dodoma nilichelewa, ndio nimepoteza hela nyingine ya treni, inaniuma sana.
The day before yesterday, I lost the money.
Nimepoteza ile hela kama shilingi 35,000, nilichelewa, mwenyeji wangu alinichelewesha.
I lost the money, almost 30,000.
Nilipofika pale wakasema basi umechelewa.
And as I was there, and they say you are late now.
Kwa hiyo wakasema utaondoka kesho kutwa.
So
Hela hairudi, lakini kata tiketi kesho, tiketi zimejaa mpaka kesho kutwa.
the money will not be taken to you, but you will have to arrange. To arrange.
Nikamwambia hakuna treni nyingine.
And they said that, and I said that this is, and they say the train is there.
Hii saa 11 na dakika 20 hamna nyingine. Wakasema ipo. Iko ya mabosi, hiyo inaitwa mchongoko hiyo.
It is a special one for the boss.
Nikamwambia wewe unanioneje?
And I said, how do you see me?
Kama kuna siku nilijikakamua siku ile.
If there was the day I made me,
Yaani jamaa hata kuniangalia niangalie, anaona mimi level yangu sio hiyo. Na zile mbio na jasho nilikimbia niwahi, nimechelewa.
because the man was looking at me as a low standard person.
Ananiambia wewe kesho kutwa. Nikasema leo ndapanda hii treni kwa hasira.
And I said, today I will go this train because my God is God of standard.
Kwa sababu Mungu wangu ni Mungu wa viwango. Nikamwambia unanioneje?
And I said, how do you see me?
Nikamwambia kata tiketi rafiki yangu.
And I said, please arrange, give me a ticket.
Wewe unasema treni ipo, kumbe ipo, tatizo ni kiwango.
You say a train is not here, and it is there, and just because of the standard.
Kata tiketi. Alafu na mimi nakamkwala
And I have just a trick way
kwenye begi yangu zile lebo za ndege zile zing'oi na ziacha.
in my bag. Those labels of airplanes, I don't just take them away.
Kwa sababu mbili, moja alama, Lakini mbili, waelewe ya kwamba hii ndege haisafiri kwenye mabasi tu.
Because one, it is a mark. But number two, they should know that I don't just travel with buses only.
Naongea kwa sababu nafundisha viwango leo.
I'm talking because I'm speaking of standards.
Kwa hiyo ile standard gauge ni treni tofauti na ya zamani.
So that standard gauge railway is different from the former one.
Lakini sio tofauti wa mabehewa tu na injini pia.
So even the difference is with the engine and other parts of the train.
Sio tofauti wa injini tu na ile reli yake ile na yenyewe ni standard gauge.
And not just the engine, but even the rail itself, it is of high standard.
Naongea kitaalamu hapa, msikilize.
So I'm speaking in a professional way.
Naongea kitaalamu na itakuwa nilipe.
And I'm speaking in a profession, so you should pay me, please.
Kwa sababu wewe usije ukafika siku kasema mbona huku kama treni imefuata tabu standard gauge, si wainyanyue ihamie kwenye reli yetu ya Kigoma ya zamani. Haingii kule.
Because maybe you can request for the train to be shifted.
Hii ni standard ya kutuletea ya zamani.
It is standard. You cannot bring the former one to this railway that is of high standard.
Hata wahudumu wake
Even the ministers, there are ministers who are of high quality.
mle mna wahudumu kama ndege. Na hiyo nilipoingia juzi, behewa nzima niko mwenyewe tu.
And that one that I used yesterday.
Nakwambia walipokuja wahudumu sio kulinga, patakuwa pana kitu fulani fulani, patakuwa pana kitu fulani fulani, wanakimbia kimbia tu. Ah, hiki hapana, nataka kitu fulani.
When the ministers were coming and asking me, I was,
Nimekunjua kameza kangu fulani, afu nimevuta nani fulani kitiki nani fulani na kisoma cha Kiingereza, hata kama utageuza chini juu, lakini
and I had something to read in an English way.
wewe vipi wewe?
How do you see me?
Hiyo ni standard gauge.
That is standard gauge.
Kwa hiyo tunapozungumza viwango,
So as we speak of standards,
tunazungumzia kipimo fulani cha thamani.
we are speaking of a certain pressures gauge.
Tunapozungumzia ubora,
We are speaking of quality.
tunazungumzia sifa zaidi, tunazungumzia zuri zaidi ya vingine,
We are speaking of qualities. We are speaking of better more than the other.
tunazungumzia kiwango kinachotarajiwa
We are speaking of the intended quality
kilichothibitishwa na wataalamu,
that has been confirmed by the profession.
wataalamu wa upimaji.
Those people who are professional in dimensions.
Ni kiwango cha juu cha uzuri, ni kufanya vitu vizuri.
It is of high standard of quality. It is doing things in the best way.
Maneno ya Kiingereza yametumika excellence,
The English ways are excellence,
kuna lingine wanaita superiority.
superiority, ukuu.
Huyu ndio mzungu. Huyu ndio mzungu huyu. Superiority. Hivyo ni viwango, na watu wa Mungu tunataka viwango na ubora iwe sehemu yetu.
Those are standards. And people of God, we need standards and quality to be our part.
Maeneo ya kuonyesha viwango hivyo,
The places to show those standards,
maeneo ya kuonyesha viwango hivyo,
places to show those standards are in the church environments, in the house of the Lord in general.
mandhari za kanisa, yaani nyumba ya Mungu kiujumla. Utafiti unaonyesha kama kuna watu wanapenda kufanya mambo ya ovyo ovyo ni kanisa.
The research shows if there are people who want to do things in a rash way, are the people in the church.
Na pengine kwa sababu ya kulogwa kwamba hapa hatuna mji udumuo,
And because of being wished that we don't have a permanent city here,
pengine kwa ajili ya kufikiri haya ni makao yetu ya muda tu,
probably because of things that maybe these are our temporal habitats.
kitu hiki hakifai hata siku moja.
This thing is not acceptable at all.
Mimi nina hasira kweli
I'm very angry with this.
ninapoona mazingira ya kanisa hayo,
When I see the church environment, my heart is paining
moyo wangu unaniuma, kwa sababu viwango vinaendana na uchumi pia.
because the salary is always goes with the economy.
Nilitamani kila kitu kibadilike,
Everything should change.
kila kitu kibadilike.
Everything should change.
Hii tabia ya kufanya vitu vya ovyo ovyo
This manner of doing things in a rash way,
imekuwa tabia ya waenda mbinguni.
it has been a behavior of people who are making heaven.
Wanataka mazingira ya ovyo ovyo tu, ya ovyo ovyo,
You can see living in a very rush, and they are content.
wanaridhika. Sasa hivi tuna washirika wenye ufahamu mkubwa
And because we have members who have high knowledge and of different types,
na wakada mbalimbali, lakini wakifika maeneo ya nyumba ya Mungu
but once they go to the place of the house of the Lord,
wanakubali tu kuingia nyumba ya Mungu kama zizi la ng'ombe,
they accept to enter the house of the Lord even if the place is not good.
hata hawaogopi, hawaogopi.
And they don't fear. They don't care.
Hivi unajua Tunafanya vikao hapa vingi tu
You know, here we conduct a lot of meetings and making the improvement of the church.
kufanya marekebisho ya kanisa, lakini kunaweza kukawa kuna mainjinia wa umeme wanaona sawa tu hizi nyaya alizounga Mchaga Amandus.
But we may have the engineers electrical who knows the way our Mchanga has connected these wires.
Naomba niwaulize, hii ni sawa? Hii ni sawa?
Is this right?
Na hii taa.
Is this a bar?
Na nyinyi mnasema Luka kama Masai, siku moja mtakutana naye live.
And you who say just go out like a Maasai, you will meet that thing here.
Unakutana na waya wa Amandus.
You will meet with that wire for Mandus.
Nina nyuzi.
It is very harsh in my heart.
Na naomba na wao uchukie.
And I want you also to, we want to stand us in the house of the Lord.
Tunahitaji viwango kwenye nyumba ya Bwana. Nyumbani pa Bwana pawe pazuri.
Let the house of the Lord be of beauty.
Pawe pazuri kuliko hata nyumbani kwetu.
Let it be better, even more than our houses.
Daudi alikuwa mtu wa viwango.
David was a person of standards.
Anasema mimi nakaa nyumba nzuri, lakini nyumba sanduku la Bwana liko kwenye mapazia.
And he said, I live in a very good house. They call it the ark of the Lord is in the tents.
Unaweza ukajisomesha kwamba kwa nini azungumze maneno haya, siajenge.
You can say by yourself. But why David can say those ways?
Alikuwa amelisi kwa Sauli
And he inherited that thing from Saul.
kwamba sanduku ni la kuhamahama tu,
That the ark was supposed to go place to the place.
kwa sababu Mungu mwenyewe alishasema kwamba mimi mtanijengea nyumba ya aina gani.
Because God already pronounced it. That what kind of the house will you build it for me?
Kwa hiyo mlokole yule Sauli na wenzake
So that Christian Saul and the other, they were content that God has no any house.
wakalizika kwamba Mungu hana nyumba. Kumbe Mungu alikuwa na maana hawekeki kwenye jengo, lakini alikuwa hana maana hahitaji nyumba.
But God meant that he cannot just put the house. But it was not mean that he don't want the house.
Daudi akasema no, nyinyi hamjatafsiri Mungu,
David said no. You have not interpreted God enough.
mimi lazima nijenge kitu cha heshima.
I have to build a honorable house.
Akamwambia Mungu, nabii wa Bwana akamjia akamwambia fanya unalolitaka.
And he spoke to God. The prophet of the Lord came to him. He said the thing that you want.
Mungu akamwambia umemwaga damu nyingi, hutajenga.
God said you have shed a lot of blood that you will not build a house.
Lakini akasema hata kama sitajenga,
But even if I will not build it,
ninaweka akiba ya fedha, lazima kije kitokee kitu cha maana.
I will make a treasure that the honorable thing will be there.
Moja ya maeneo ya kuonyesha ubora ni nyumba ya Bwana.
And one of the things to show the beauty is in the house of the Lord.
Ni nyumba ya Bwana.
In the house of the Lord.
Hebu piga kelele, sema nyumba ya Bwana iwe bora.
Let's just shout and say the house of the Lord should be beauty.
Asubuhi Mungu aachilie hasira
May the Lord give you anger
ya kutamani nyumba ya Bwana iwe bora.
to want to see this house to be beautiful.
WK wamechanga 1,600,000 kuondoa vumbi.
WWK has contributed to, and they have given us 1 million.
Na nimeangalia ile pamoja na kwamba mama wengine mmewapunja, mnatoa 1,000 elfu ngapi, wengine mna uwezo wa kuongeza.
Regardless of others who have even offered a little amount of money.
Wamama mpo, mnyoshe mkono nione.
Women, are you there? Please, can you raise up your hand?
Mimi nimemwambia mwenyekiti baki na hizo hela,
And I spoke to the chairwoman,
kwa sababu tuna kitu tunapambana nacho hapa, tusije tukaondoka kwenye lengo.
because there are the things that we are striving here right now.
Ili ikifika tukimaliza, maana ingekuja simenti hapa ingetugandia hawa wazee wanajua tuna tuwiki tuwili hivi tunatakiwa tukamilishe jambo hilo.
Because if maybe we can have those cements, maybe they can be distorted.
Lakini wakati sio amebaki nayo kwa kumzilia, hapana, waendelee kuweka wao wenyewe.
It is not because you don't want them, but
Wewe unaweza kuongeza, ongeza.
you who want to increase, please do it.
Panahitaji milioni nyingi hapa, panahitaji milioni 2 na laki karibu 3 za kokoto,
We need millions of money here. More than 2 millions.
panahitaji karibu milioni 2 za mafundi,
It is required even more than 2 millions of masons.
panahitaji karibu zaidi ya milioni ya marekebisho ya kupitisha bomba hapa, ili unapomwaga zege bomba zile zimepita, hasa za kuchukua fiber nini mnaita? Amadi cable kutoka kule kwenda hivi
We need more than 2 millions to make the cables and the conduits underground.
mpaka sehemu ambapo bodi. Lakini tunawashukuru na tunaweza kupiga makofi kanisa kwa ajili ya moyo wao wa kutamani mahali hapa pawe bora.
But we thank them and we can clap for them for their heart to wish to see this place to be beautiful.
Naondoka na hasira hiyo, mtu wa Mungu.
And just go without anger, man of God.
Nyumba ya Bwana iwe bora.
The house of the Lord shall be in a beauty.
Tuna mambo mengi.
We have a lot of things.
Vyo vile ni nyumba ya Bwana.
Those toilets are the part of the house of the Lord.
Wangapi wanalizika na vyoo vya kanisa?
How many are connected with those toilets?
Wangapi wanalizika?
How many are enjoying those church toilets?
Haviendani na ulimwengu wa sasa.
They are not
Ulimwengu wa sasa hivi unataka unywe chai mpaka chooni.
In this world, you should even drink a tea, even in the toilet.
Sasa hivi kuna vyoo unakitumia alafu ukiswitch kinapotea, hakionekani, kinafichana ukutani.
Today we have the toilets that you can switch and use it, and thereafter you can switch it and it go off.
Sasa hivi vyoo vya kwenda kumebumba mate kwenye mashavu, unafikiri yule joka gani anaitwa yule mwenye kutema yule?
And we have these toilets now, you go to help yourself with your not this way.
Unafikiri vya stendi ya zamani.
And you think maybe they are of those stand places.
Mwambie jirani yako, mchungaji anatengeneza hasira
Tell your neighbor, our pastor is creating a anger of purity, of beauty in the house of the Lord, of quality in the house of the Lord, of quality in the house of the Lord.
ya ubora kwenye nyumba ya Mungu, ya ubora kwenye nyumba ya Mungu, ya ubora kwenye nyumba ya Mungu. Na hata ukisoma katika Biblia
And even you, as you read in the Bible,
andiko hilo nililokupa la Kutoka,
that is scripture that I gave you of Exodus
utaona jinsi Mungu alivyotaka nyumba yake iwe bora, 35 35 na kuendelea.
35:35, you can see how God wanted his house to be.
Lakini sehemu nyingine ya kuonyesha ubora ni unadhifu wa waamini,
And another place to show standard is a beautiful of the saints.
unadhifu wa nyinyi waamini.
Beautifulness of the saints.
Hebu muangalie jirani yako, yuko vizuri au kama ametoka jikoni?
Tell your neighbor, you can turn to your neighbor. Is he appearing good or not?
Nataka niwaambie hapa, usije unaokoteza okoteza nguo kama amekula tembo, kama ametapika ng'ombe hapa.
Don't just come here with any kind of clothes.
Naomba tuheshimiane kabisa.
Please let us honor each other.
Na mimi naelewa unaweza ukawa na kanguo kamoja lakini kakaa kazuri kamoja.
And me, I understand you can have a single clothes and make it good.
Hapa sio pa kuokota nguo tu.
Here.
Hapa sio mahali pa sinema au pa maigizo hapa.
This is not a place to see cinemas.
Hapa tunakuja kumwabudu Mungu wa mbingu na nchi.
Here we come to worship our God.
Ukija hapa tengeneza. Hivi mbona na wanadini wanaongoza kanisani?
Once you come, you need to be very neat.
Tule tunguo tuzuri twa mtokezeo tule. Kama siku hiyo hakuna sare, piga unapokuja kanisani.
Dress those very beautiful clothes. If you don't have that dressing code, please, you can wear in a way that you are attractive.
Hivyo shika, mnanielewa au mnakasirika?
You members, are you understanding me?
Mnafikiri niko mwilini?
Do you think I'm a very carnal?
Unatembea kama mwizi.
You walk like a thief.
Unajua ukivaa vibaya unakuwa kama mwizi hivi, hujaamini amini.
You know, if you dress in a wrong way, you can be thought maybe as a thief. No.
Wewe ni mtu wa Bwana na Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
You are a person of the Lord and the Holy Spirit is in you.
Na sasa hivi tuna vijana kabisa wa umri wa chini kabisa, wa kike na wa kiume, hawajipendi.
We have young men here, women and men, but they are not loving themselves.
Yaani kijana hajaoa tu anapotembea unaona hivi suruali wanga,
You can see a person is not married, but he's walking in a way that is not good.
suruali inafuta viatu imekuwa blush.
The trouser is this way. No.
Lazima tuwe na viwango.
We need to have standards.
Tafuta viwango katika maeneo yote.
Seek the standards in every area.
Viwango vya mavazi yako, viwango vya viatu vyako.
Standards in your dressing code, standards in your shoes.
Na niliwaambia panda daraja
And I say you should grow
kutoka kuvaa kiatu turubai mpaka kiatu ngozi.
from having maturubai to have a leather shoe.
Anza kutafuta vitu vichache lakini unique.
You should have to fight to seek those few things, but of high quality.
Pungia mkono.
Let us wave hands, please.
Mbona kama mpenzi hivi?
It seems that you're not liking me.
Yeah. Mnapenda nachosema?
Do you like what I'm saying?
Ndio.
Yeah.
Valisha katoto kako tunguo fulani hivi.
You should dress your child that way.
Kuna tugauni fulani twa watoto wa kike tuzuri.
We have a very good gown of those,
Tuna tukaptula fulani twa watoto wa kiume tuzuri, unapiga na kakofia kako.
and we have those short trousers of these young children.
Hata ukifika kanisani, mtu anasema niletee mtoto huyu.
And once you have your baby, even a person can want to have him or her.
Sio unakuja na mtoto huyo, nakwambia ana kikaptula fulani kimefungwa mpira wa manati.
Your child may have that a short trouser, which is
Unafikiri baba na mama walifariki.
maybe because, and you can think maybe their parents have already died.
Nyinyi hamuelewi. Nataka niwaambie Mungu anawapenda sana.
You don't understand. I want to tell you that God is loving you so much.
Na mtu anayependwa lazima awe smart.
And the one who is loved should be named.
Kama mume atampenda mke wake, atataka mke awe smart.
If the husband should love her husband, because our God loves us.
Sasa our God love us.
Mungu anatupenda.
Mungu anatupenda.
Our God loves us.
Kwa hiyo anatutaka tuwe vizuri.
So he wants us to be very attractive.
Na sasa hivi watu wa mjini mnataka kuanza kupuuza kuvaa kuliko wa mkoani.
And more, you people of town, you are starting now to neglect this dressing manner.
Usitoke hapo ukasema naenda Kigoma ukamtishe kuvaa mtu wa Kigoma, atakutoa knockout.
Don't just come from here and go to Kigoma Making you.
Usitoke hapo Useme unaenda Mbeya, ukisema utamtisha mtu wa Mbeya.
Don't just go to Mbeya and make yourself a threat to those people.
Toke hapo unasema unaenda Mwanza au Tabora, unasema utamshinda kuvaa, watakutoa nje.
You can say maybe you're going to Mwanza, I think that maybe you will be a threat.
Wao wanajua majaketi yanaenda na wakati, wanajua laba ambayo iko sokoni.
They know very suitable jacket. They know those dressing coats which are on the market.
Tena wao wakati mwingine hawana hizi za fake, wana original kabisa, wanajua vitenge original.
And sometimes those people have those original ones. They know that those original dresses.
Kuna wakati mwingine hata kuumwa, utaumwa tu.
Sometimes if it is to be sick, you can be sick also.
Unajua ukivaa vizuri unakuwa na furaha,
If you wear in a very way, in a very good way, He has made me, oh Lord.
unaweza ukapata kuimba, amenitengeneza huyu Yesu, amenitengeneza, amenitengeneza huyu.
He has made me.
Sasa unapofanya hivyo unapalilia afya kwenye mwili wako.
So as you do that, you are cultivating a health in your body.
Sasa utafurahije hivyo umevaa nguo fulani na.
So how will you enjoy? You have just clothes do it this way.
Kwa hiyo ubora uko kwenye mavazi.
So quality is in also our dressing code.
Nyakati wa Kwanza 15:27
First Chronicles, you will see,
utaona jinsi mfalme alivyotokelezea, kuhani alivyotokelezea na watu wake.
you can see how the king, the priest, and their people made it clear in their dressing code.
Hiyo ni Nyakati wa Kwanza 15:27.
That is First Chronicles 15:27.
Lakini viwango katika uendeshaji wa shughuli za kanisa zote,
But also standards in our daily routine.
iwe praise and worship team, iwe choir, iwe waimbaji binafsi,
If it is praise and worship team, if it is choir, if it is those private singers,
sio kama walivyojikanyaga leo.
not as the way they made it today,
Na mnitilia aibu kweli waimbaji binafsi mnaimbaji.
and you have made me to be ashamed.
Akina Kiwango na mama yule nani ndio wamefanya vizuri.
Kilango and that mom
Nani na nani hapo?
whom one?
Wa baba wameona kabisa hapa ni pahali pa kuimbisha, wamekaa kule.
Their father know this is a place to sing, and they say,
Lakini nikachukua lile lile. Sasa hivi wanawake wanatuzidi sana akili.
But I took that on nowadays women are very intelligent than us.
Yaani wanaelewa haraka.
They understand quickly.
Na wamama wenye waume mtuzo wetu, sijui tumepigwa na nini kichwani huko.
And you women who are married, please bear with us.
Labda maisha ya utafutaji.
Maybe because of this life, busy life.
Kwa sababu sehemu ya kwanza pameonekana kabisa hapa anatakiwa ingie mwanaume wako watu wengi.
Because the first place, it was a place for a man, but they were quiet.
Namwangalia ndemo yuko hivi.
And I saw them, it was this way.
Namwangalia nuru giza.
And I saw no, that's a darkness.
Na wewe naye haelewi chochote.
And this one, it is very cooperative.
Yaani unaangalia ni nani aliyewapa nafasi hawa
And you say, who is the one who have assigned these people?
kwenye kanisa lenye waimbaji wengi hivi,
In this church, whom have very many singers.
wapi nafasi hawa?
It is this way.
Pole mama.
Very sorry, Mama.
Mimi najua inawezekana waligoma kuja kwenye mazoezi.
I know maybe because they didn't want even to come to the rehearsal.
Sasa nilikuwa naona yeye anaangalia tu, anaangalia mawe.
So I was saw Erica was looking this way and this way.
Kila akiangalia aingie, ataingiaje ni mahali pa baba?
And she wanted even to go, but it was a place for a man to sing.
Jamani, sinaongelea viwango.
I'm talking of standards.
Sinaongelea viwango watu wa Mungu.
Am I talking of standards?
Mungu anataka shughuli zetu zote tufanye kwa viwango.
God wants all our duties to be done in a beauty.
Siku moja nimerusha mahubiri hewani. Siku moja nimerusha mahubiri haya hewani.
One day I put my preachings online,
Mtu akaviona vikapu hivyo.
and somebody saw these buckets.
Akasema hivyo vikapu hakuna mtu mwenye akili ambaye hajaona viondoke.
And he said, is there not anybody who is intelligent to take out those buckets?
Viwango katika shughuli zetu.
Standards in our daily routine.
Na viwango vinafurahisha. Hebu niende nimalize haraka haraka.
And the standards are very enjoyable.
Kwa nini ubora au viwango ni muhimu?
Why standards is essential?
Moja, watu wanapenda ubora na viwango.
One, people love standards and quality.
Mbili, ubora unafurahisha.
Two, quality is enjoyable.
Si unaona kile wamefanya zoni ya Zingiziwa, si unaona?
Have you seen what Zingiziwa Zone have done?
Mmefurahi hamjafurahi?
Have you enjoyed or not?
Mmefurahi hamjafurahi?
Have you enjoyed or not?
Ni viwango.
It is standard.
Alafu sio hivyo, ubora huvutia watu kuja.
But not just so, but quality make people to be attracted.
Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa kwanza hadi wa 4.
1 Kings 10 verse 1 to verse 4.
Utaona ubora uliovutia malkia wa Sheba huko kusafiri kwenda mpaka kwa Sulemani.
You can see the quality that made the Queen of Sheba to be attracted to Solomon.
Ukiweka ubora hapo watu watakuja.
If the quality is here, people will come.
Na naomba tusaidiane, mengine yanahitaji fedha.
And we help each other. Other things needs money.
Kama jana nimeliona lidude fulani hapa wanaolipiga akina Gideon.
Like yesterday, I saw something here that Gideon's people kicked.
Leo wamelihamisha kabisa, lile kubwa lile liko waonyeshe.
Today now they took it out. You can show them, please. I saw it.
Nimeliangalia, mtoto mmoja alikuwa anapiga, baadaye akalinyanyua, akaliangalia, akarudisha, akasema basi hili kanisa halina macho.
He says he took it and he saw it and he returned it somewhere.
Umeliona? Onyesha vizuri rafiki yangu.
You just show them very clear. Yeah.
Unaona hilo? Hasa unaweza ukasema hivi ya kwamba hivi kwa nini lisibadilishwe lingine?
Maybe you can ask why these things not be changed.
Kanisa ina mambo mengi sana.
The church has a lot of things to do.
Kama hatuligharimii kanisa letu tutabaki na vitu vibovu mara nyingi, kwa sababu lazima uvute pumzi.
If you are not paying the cost, we have a lot of the things here to do. So we have to take care of these little things.
Yaani kiwango cha utoaji wetu sisi kununua nyumba hii karibu kinagharimu hela karibu ya miezi 8. Hiyo nyumba miezi 8.
According to our standard, you can see that house we have spent.
Sasa hebu angalia kanyumba kama hapo kakugharimu miezi 8 kama sio 10 kununua.
You can see that little house, and it costs more. It costed us more than 8 months money.
We need money.
We need, tunahitaji fedha.
Hela ndio zinazotusaidia viwango. Kama akili zipo zinaelewa, hela inatakiwa iwepo, maana akili peke yake haziwezi kuboresha viwango.
If the knowledge is there, we need money to make our places to be our own standard.
Kwa hiyo viwango vinavutia watu kuja.
So standards makes people to be attracted.
Alafu ubora pia na viwango unaamua aina gani ya watu wawe na wewe.
But also quality and standard determine what kind of people will be your company.
Mwambie jirani yako, ubora utakuamulia aina gani ya watu uwe nao wewe.
Tell your neighbor, the quality will determine the kind of people who will accompany you.
Umesikia?
Have you heard it?
Nilipoondoka na treni mchongoko,
When I went with train in Chongoko, you cannot believe there in the train.
huwezi kuamini, humo ndani wakati naenda toilet nilikuwa naacha simu na vyote naviacha hapo hapo,
As I was going to the toilet, I can put my phone there and everything aside.
kwa sababu pale pana nini?
Because there is quality.
Pana viwango, na unaelewa kabisa huyo hawezi kuiba simu, huyo hawezi kuiba simu.
And you saw this one cannot steal the phone.
Lakini ukitaka viwango vidogo,
But if you can admire little standards, then your phone you should put in your armpits.
simu weka kwenye kwapa, maana aina ya watu utakaye kaa nao ni wa viwango hivyo hivyo.
Because the people who will sit beside them will be the people of the same standard as you.
Kwa hiyo mle nilikuwa na watu wa aina fulani.
So I was people of such standards.
Kuna mtu ananielewa?
If there anybody who understand me?
Viwango vinaamua aina gani ya watu wewe nao wewe. Kwa hiyo ukikaa chini ya viwango, elewa utakuwa na watu wa chini ya viwango yako hivyo,
Standards determine the people who will accompany you.
na watakuwaisha, watakuchelewesha.
And they can make you go fast or make you delay.
Lakini kwa nini viwango?
But also, why standards?
Mungu wetu ni wa viwango na ubora.
Our God is God of standards and quality.
Uumbaji wake tu unaonyesha na kila anachokifanya.
His creations is a proof.
Kwa nini viwango? Ubora huzaa ubora.
Why quality? Because quality bears quality.
Ukiwa na viwango utazaa vitu vya viwango viwango tu.
If you are a standard man, you will give birth to standard things.
Hata ukitengeneza kanisa la viwango, vyombo vya viwango vitazaa wapigaji wa viwango, vitazaa na washirika wa viwango.
Even high quality instruments will bring those high standard people.
Lakini mkiacha hivyo viti, tuendelee kile kilichovunjika, tusimpe mtu wa machupa Mwakibiga, tuseme tunaunganisha na cha pili. Na kama vile mnajua mchungaji wenu ni kama Mpare.
But if we take those broken chairs and join them,
Hao watu wanayekuja kukalia viti vilivyounganishwa viwili
these people who come to use those two joined broken chairs, there will be people joining life that way.
watakuwa wa kuungaunga hivyo. Kwa hiyo ubora unazaa nini?
So quality will always give birth to quality.
Vyoo bora vitazaa watumiaji wa vyoo bora.
Quality toilets will give birth to toilet users.
Vyoo vibovu vitazaa watumiaji wabovu ambao wenyewe hawana tatizo, hata nyuma huko hewa wanaweza kuruhengo, wanaweza kujisaidia.
Bad toilets will also give us to bad toilet users. They can go even somewhere and use just wrong way.
Ujumbe mkubwa, mtu mwingine hawezi kunielewa, lakini wananielewa wanaelewa.
This is a very great message, but those who understand me can understand me.
Inawezekana nawaandaa tu kwa kesho, sio kwa leo,
Probably I prepare you for tomorrow, not for today.
lakini unielewe tu, haya ndio yako kwenye moyo wangu, sijakopi na kupaste.
But understand me, these are the things that are in my heart.
Ninapolichunga kanisa la Mungu naelewa ubora utazaa ubora,
As I pastor the people of God, I know quality will always give birth to quality.
na ninachukia hali hii ya chini.
And I hate this low situation.
Naichukia hali hii ya chini.
And I hate this low standard.
Lakini pia ubora huuzika.
But also quality is marketable.
Yaani rahisi kuuza ubora. Utauza ubora wako na watu watanunua ubora wako.
You can sell your quality and people will buy your quality.
Naomba usimame pale ulipo.
May you stand up, please, wherever you are.
Nina ombi moja tu la kukiri mbele za Bwana kwamba Mungu atusaidie tuwe watu wa viwango na ubora
I have only one prayer to confess, that God may help us to be people of standard in everything that we do.
kwa kila tunachokifanya. Nimezungumza maeneo machache ya ubora kule nyuma, lakini hata kwenye maisha yako ya kawaida,
I have spoken in some areas, but even in your normal life, have a standard life.
kuwa na maisha ya ubora. Usiishi holela katika viwango vya chini.
Don't just live in a harsh and have a standard in your home place.
Kuwa na ubora nyumbani kwako. Fanya nyumbani kwako pale mahali fulani hivi,
Make your home to be a place to be attractive, regardless of the situation.
hata kwa hali yako hiyo ulionayo, kila unachokifanya ng'ang'ania kufanya kwa ubora.
In everything that you do, strive to be in a standard.
Maisha ndiyo haya haya.
The life is this.
Baada ya hapa tunaenda mbinguni.
After here we go to heaven.
Nisingekueleza vitu viko vingi vya kuelezea kuhusu viwango na ubora.
I could not have meant to give you a lot of things.
Sema, Baba wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu wa viwango, nisaidie na mimi mwanao kuishi maisha ya viwango na ubora.
Say, Father of heaven and earth, you are God of standard. Help me, your son, to live a standard life and quality life.
Ninapolitazama kanisa lako, niliweke katika viwango na ubora.
As I see your church, let me put it in a quality and standard way.
Badilisha fikra zangu za kushughulika na mambo ya kawaida.
Change my mind to deal with normal issues.
Weka kwenye moyo wangu ubora.
Put in my heart a standard in everything I do.
Kila ninalolifanya nifanye kwa viwango na ubora, iwe ni maombi, iwe ni ibada zangu, iwe ni utoaji wangu, kila ninachokifanya nifanye kwa viwango na ubora.
Let me do it in a standard and quality way. If it is prayer, if it is worship, if it is giving, everything that I do, let me do it in a standard way.
Nipafanye mahali hapa pawe bora, ili pawalete watu wengi zaidi.
Let me make this place to be quality so that it might be attractive to many.
Asante Mungu wangu, kwa sababu wewe ni Mungu wa ubora na viwango, katika jina la Yesu.
Thank you, my God, because you are God of standard and quality. In the name of Jesus.
Hebu dakika moja ombea kanisa letu.
Please, in a minute, please pray for the church.
Ombea Mungu atufungulie milango.
Ask God to open us doors.
Ombea kila eneo ambalo liko dhaifu, Bwana tusaidie liwe bora.
Ask God to be strong in our weakness.
Ombea Mungu atubariki ili tuweze kugharimia ubora wa maeneo yetu.
Ask God to bless us so that we can accommodate this quality.
Ombea Mungu atufungulie milango ya wafadhili
Ask God to open us doors of favor so that the standard and quality will be real.
ili ubora uwe dhahiri kwenye kanisa. Baba, katika jina la Yesu, wewe unajua moyo wangu, ninatamani ubora kwa kazi yako.
Father, in the name of Jesus, you know my heart. I wish quality in your work.
Natamani mahali hapa pawe kimbilio wa wengi, watu waliochoka na maisha, watu wanaopitia situation mbalimbali za maisha.
I want this place to be a refuge. People who are tired of life. People who are passing through different situations.
Bwana wa mabwana, wakifika kwenye nyumba yako wakute mahali pa faraja, mahali ambapo watapafurahia.
Lord of Lords, once they are here, let them make meet in this a place where they will enjoy.
Naombea mandhari nzuri ya huko nje,
I pray for the external environment.
maua mazuri pevi kila sehemu,
Precious flowers are everywhere
na kijani kibichi kila mahali.
and green in everywhere.
Naombea mandhari nzuri hapa ndani, mandhari nzuri kwenye vyombo vyetu vya muziki, mandhari nzuri kwenye madhabahu, mandhari nzuri kwenye sakafu, mandhari nzuri kwenye rufu zetu.
I pray a good environment, good appearance in our music instrument, good appearance in our altar, good appearance even to the floor, good appearance even to our roofs.
Kila kitu kiwe na mandhari nzuri.
Everything.
Bwana, wewe Mungu unaweza kutugharimia.
Let it be attractive. Oh God, you can pay a cost for us.
Tutumie sisi wenyewe kubadilisha mazingira yetu ili yawe bora na mazuri sana.
Use us to change our environment so that they might be good and attractive.
Tufungulie milango hata ya wafadhili, ili eneo hili likawe bora zaidi, likupe wewe Mungu utukufu.
Open doors even for donors so that this place will be attractive and give you the glory.
Tupe macho ya kuona kwa yale yaliyo kwenye uwezo wetu.
Give us eyes to see those things which are in our capacity.
Nipe macho ya kuona zaidi, mimi mchungaji na wachungaji wenzangu.
Give me more eyes to see me as a pastor.
Wape macho ya kuona wazee wa kanisa, tusije tukawa tunayaacha hata yale yaliyo kwenye uwezo wetu,
Give eyes to see to our elders, so that we should not even despise this that we can do, so as to make our church to be better.
ili kulifanya kanisa letu liwe bora. Tupe ubora hata kwenye maisha yetu ya kawaida,
Give us quality even in our normal life.
tusidharauliwe na ulimwengu wetu.
Let us not be despised by our normal world.
Kule nyumbani wanakoishi watu wako, wafungulie milango waishi maisha bora, wale chakula bora, wavae mavazi bora.
Where your people are living, open doors for them to live a standard life. Let them eat a standard food. Let them dress a standard dressing.
Bwana, wewe wa baraka Ukalibarikie kanisa lako.
You God of blessing, bless your church.
Asante kwa sababu unatupenda na unatuwazia mema katika jina la Yesu.
Thank you because you love us and you think good things of us. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
May you clap for Jesus Christ.
Tumefika mwisho.
We have finalized our session.
Nataka nitumie dakika zilizo.